Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida, kabla hatujaanza darasa, hasa usiku mtukufu kama hunu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuhusishe leo katika dua kumwombea mwalimu mwenzetu tulosoma naye pamoja, Ustadh Muhdhar Lali, mwalimu wa madrasa ya Al-Faqih Al-Muqaddam. Hali yake si nzuri na wagonjwa wengine. Mwenyezi Mungu ampe afya na afwa, Mwenyezi Mungu ampoze katika maradhi yake na wagonjwa wetu. Allahumma rabban nas mudhhibil bas ishfi anta shafi wa afi anta al-muafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Nas'alullaha al-karim rabbal arshil azim an yashfiyahum wa yuafihim. Nas'alullaha al-karim rabbal arshil azim an yashfiyahum wa yuafihim. Nas'alullaha al-karim rabbal arshil azim an yashfiyahum wa yuafihim. Allahumma ashfina bishifaik wa dawina bidawaik. Allahumma ashfina bishifaik wa dawina bidawaik. Allahumma ashfina bishifaik wa dawina bidawaik. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma qina wakfina wa iyyahum sharra masaibid dunya wad din. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kaffatil muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Kadhalika walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu atafanyia sahali, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin amin. Tumefika kuelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika safari yake alipita mahala akaoneshwa ng'ombe iwatoka kwenye sehemu, kwenye tundu, lakini hawezi kurudi. Akauliza, hunu ni mfano gani? Akaambiwa, hunu ni mfano wa mtu katika ummati wako atakuja aseme neno, neno kama lile hana uhakika nalo, neno kama lile hana uthibitisho nalo, limuudhi mwenye kumuudhi, kisha aseme sikujua, sikufikiria, sikudhania, lakini ya wapi? Na pangine neno kama lile aliseme kupitia kwenye mitandao, lienee ulimwengu mzima, ataka sasa kulikava. Wajua tena binadamu ukiandika, yani shari huenea zaidi kuliko kheri, kheri hutukua muda kuenea. Ataka kulikava, ataka kulizibaziba, ataka kulisitiri, haiwezekani tena. Ashamfedhehesha mwenzake, ashamvundia cheo mwenzake. Akaambiwa huu ndo mfano, kuna watu watafanya mambo kisha wataka kuyazibaziba, haiwezekani tena. Katika Sunanu Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, yoyote mwenye kuziba cheo cha mwenzake Muislamu kisivunjwe, yani ukaizui, yani ikawa wewe ndio sababu ya kuzuilia heshima ya mwenzako isiharibiwe, basi Mwenyezi Mungu hukuwekea kizibo baina yako wewe na moto. Yani ilikuwa kama si wewe angeathirika, kama si wewe angepata jambo lolote ambalo kwamba ni baya, wewe ikawa ndio sababu ya kuzuilia lile baya, lile ovu lisijulikane la ule ambao kwamba wewe umejulikana. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwekea mankafa an ardhi akhihi almuslim, yoyote atakayekuzuilia kutovundika cheo irdhi akhihi almuslim, cheo cha mwenzako Muislamu, basi Mwenyezi Mungu hujalia baina yake yeye na baina ya yule mtu Hirzan wa hijaban minan nar, kinga na moto. Usipende kumwaziri mwenzako, usipende kumfedhehi mwenzako. Na wakati kikufikia aibu ya mwenzako, jalia sadaka yako wewe ni kumsitiri, basi ikome kwako, usielezee. Usende kwa mtu kamwambia bwana, nimesikia kadhaa, sina hakika nalo. Khalas, jalia sadaka yako wewe utakao kuitoa ni kusitiri ile siri ilobakia, ibaki pale pale. Na ikiwa washindwa waona khalas, manake shetani hatokuacha. Ah, bana zungumza bwana, ni amana hiyo, toa bwana, elezea hiyo, mwambie nipe ushahidi wa hili jambo. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya heshima ya watu alituambia kwamba yoyote atakayekushuhudilia mtu yafanya tendo ovu la zinaa hafai kuzungumza akiwa peke yake. Umeona hivi chembe cha wazungu red wanahitaje? Red card, red handle, yani mubashara hayyan ala alhawa. Umeona kwa mato yako, lakini ni peke yako wewe. Ulionayo mambo mawili tu, ima mnasihi au nyamaza, bas, huna la tatu. Mumeona watu wawili, hukumu ni hiyo hiyo, mulionayo mambo mawili, kumnasihi au kunyamaza. Mumeona watu watatu, hukumu ni hiyo, hata watatu haitoshi. Kutoa habari ya mtu kwamba amefanya zinaa, watu watatu haitoshi. Mambo yote mashahidi wangapi? Wawili siku zote. Dhawai adli minkum, Mwenyezi Mungu asema fashidu, shuhudilieni mashahidi wawili ambao ni waadilifu, wawili tu tosha, ila kwenye zinaa watatu pia hawatoshi, mpaka wangapi? Wane. Mwenyezi Mungu asema thumma lam yatu bi arba'atin min ashuhada'i fajlidu kulla wahidin 80 jalda. Wasipoleta mashahidi wanne, tena hata mukiona wanne hamkupewa nafasi ya kwenda kutoa story. Mumepewa nafasi ya kwenda kwa hakimu mueleze fulani amefanya kitendo cha zinaa ili afanye nini? Apewe adhabu. Lakini hamukuambiwa mkiona wanne mutoe story. Hakuna story. Story hakuna, maelezo hakuna. Leo utasikia mtu kwambia bwana, kuwa makini, mimi nina wasiwasi na mke wako. Mwate mwenyewe takiani we nini kwani? Ukisafiri hapa overlodging over, ati yeye wafanye tena kwa mahaba bwana, wallahi wajua nasikitika kukuelezea, lakini bwana wewe ni rafiki yangu, mimi nakupenda. Hoyo hakupendi, hoyo hakupendi. Wenyewe wameketi, shauri yake mwate mwenyewe ameketi. Kwa nini naye kuisafiria kumwata mke sabahalala kiholela? Simetaka mwenyewe. Ulimwengu huu utunde mke umwate mahala peke yake, si umetaka wewe mwenyewe? Umetaka wewe mwenyewe. Ati mimi nakupenda bwana, wajua ahibba linnasi. Hey jamaa, hadithi haipegwi namna hiyo, si hayo hayo, si ya kupendeleana. Hapo si kupendeleana, hapo ni kutosana, hapo ni kuangamizana, hapo ni kuvundiana, hapo ni kuharibiana. Hufai. Ukiona jambo peke yako hufai kulizungumza. Aloruhusiwa ni mtu mmoja peke yake, aweza jambo lake yeye akiona ni mume tu, mume peke yake. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qurani? Illa inasemaje ile aya? Mume peke yake. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Iko kwenye sura gani? Arba'ata thumma lam yatu bi arba'ati shuhada, surat al-Ahzab, surat an-Nur. Hebu nipe msafu, nipe msafu. Mume peke yake ameruhusiwa na kwa, lakini naye mume anandi Ehe, hii ni ndio walladhina yarmuna azwajahum walam yakul lahum shuhadaa illa anfusuhum. Umesikia, mume peke yake na wale ambao kwamba yarmuna. Angalia uslubi wa Qur'ani. Kuna mwaka mmoja tuli Ramadhani tulielezea hii Suratun Nur, lakini hatukuimaliza. Pengine inshallah mwaka huu tuizungumzie tena tafsiri yake. Ni moja katika walladhina yarmuna azwajahum, na wale ambao kwamba yarmuna, rami ni kumtupia mtu kitu, na kuna tofauti kumpa na kumtupia. Kawaida mtu kitu akiwa ataka kukupa hakutupii, hufanya nini? Hukupa. Lakini ikiwa hataki, umemtiriri, hufanya nini? Hashika, hukurushia, yani ndio kutupa. Kutupa nkurusha vile. Lakini mtu kawaida bwana atakwambia bwana nirushie unofungua, atakuja, heshima yake haimpi. Lakini ikiwa heshima yake si chochote kukupa na kutupa, nrushie bwana huo. Sasa Mwenyezi Mungu asema na wale yarmuna, huwarushia wake zao. Yarmuna azwajahum, wake zao. Maksudiwa ya zauji ni mke, katika kitu katika lugha ya Kiarabu ambacho kwamba chatumika both side. Mume huitwa zauj na mke huitwa zauj, sawa sawa. Mume huitwa zauj na mke huitwa zauj, na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husema zaujaini, yani mume na mke, kwamba mume ni zauj na mke ni zauj. Sasa wale ambao kwamba huwatupia wake zao, huwatupia nini? Huwatupia kuwa wameendea kinyume. Sisi unena ameniendea kinyume, na hili neno kwa Kiswahili hutumika hivyo, lakini si sawa kusema mke wangu huniendea kinyume. Haja kuendea wewe kinyume kabla ya kuwa amejiendea yeye kinyume, na kabla ya kuwa amemwendea nani? Allah. Mara nyingi utamwona mtu hakasiriki kwa huyu humwendea Mungu kinyume. Huyu ameniendea mimi kinyume. Mungu, shauri yake. Kwani huyu ni mke wa Mungu, huyu ni mke wangu mimi. Hey, lakini Mungu ndo alokataza haya. Mwingine atasikia mume wangu huniendea, hoyo mwanzo amemwendea Allah kinyume, kabla kukuendea wewe na kujiendea yeye mwenyewe. Amemwendea Mungu na amejiendea yeye kinyume. Sasa mume amepewa nafasi, anapomuona mkewe humuendea kinyume kwa lugha iliyofahamika, hana mashahidi, angoje mashahidi? La, kazi hiyo. Kisha ni nani atapenda kwenda kuonesha watu mkewe ufanya tendo? Sasa wewe mume umepewa nafasi hii ni kwamba ukihisi, ukiona kwamba huyu mume, huyu mke amekuendea kinyume, na hatari iliyoko kwamba kilioko ndani ya tumbo chaweza kuwa sicho chako. Hiyo masala wajua mke wangu hana tena uzao, mwate basi amekwisha. Lakini mimi naogopea kwamba hichi kilozaliwa au hichi kiliomo ndani ya tumbo si changu, fanye nini? Kapime DNA. Anena Mwenyezi Mungu, walam yakul lahum shuhadau, na ikawa hao waume hawana mashahidi, illa anfusuhum, ila ni yeye peke yake, mume ameshuhudia yeye tu. Fashahadatu ahadihim, shahadatu ahadihim, ushuhuda wao sasa ni upi? Watumie njia gani? Mwenyezi Mungu asema arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin, mayamini yaape mayamini manne kwamba yeye ni mkweli kwa lile analosema. Aseme hivi hivi, mimi nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mkweli kwa nilomsingizia mke wangu. Sharti atumie kumsingizia hata kama ni kweli, kwa sababu lugha ya Kiarabu imekuja fima armi, ninaomtupia, ninaomuelezea kwa mke wangu amefanya kitu kadhaa, mimi ni mkweli. Wal khamisa, yamini la tano atasema anna la'natallahi, laana ya Mungu inishukie mimi, In kana minal kadhibin, na ikiwa ni urongo basi laana ya Mungu inishukie. Mara nne atakuwa akisema nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mkweli kwa yale ambao kwamba mimi ninamsingizia au ninaomsimulia mke wangu, na kuwa hii mimba siyo yangu au huyu mtoto si mtoto wangu. Mara nne atasema maneno hayo. Mara ya tano aseme na laana ya Mungu inishukie mimi ikiwa mimi ni mrongo kwa ninaomsingizia huyu mke. Tumefahamu hapa DNA haikanushi mtoto. Wewe Muislamu umewekewa namna katika Qur'ani, na siku zote wenyewe watuambia la ijtihada ma'an nas, hufai kujitahidi kutumia njia nyingine ikiwa njia ya Mungu ameshafanya nini, ameiweka. DNA itumia katika maiti, kutaka kujua ndiye wako wa kumzika huyo au siye, basi. Lakini kuthibitisha mtoto ndiye au siye, DNA haikubaliki katika sharia ya Uislamu. Na leo imethubutu kwamba DNA kumefanywa, watu wakaambiwa hawa wa hawa na hawa ni wa hawa, kama alivyofanya Magufuli, mpaka mapapawi yakaonekana yana corona. Yani kumeletwa watu kutoka China wakapimwa, mfano China na mimi wakapimwa, wakasema huyu jamaa yake Izudin, babangu haenda China, mamangu haenda China. Ili tu kutaka kuthibitisha ni perfect DNA, ikaonekana 1%. Wajua 1% ni percent, si percent? DNA 99% perfect, lakini 1% is percent. Ukisema watu tulioalika walokuja ni 1%, mekuja hakuja. Lakini ukisema 0% ni maana hakuna. Sasa wao wamekubali kwamba DNA ni 99%, 1% ni percent, si percent. Kisha hata iwe ni 100%, Qur'ani ishatuwekea ya nini sisi? Lazima wewe una shaka ya mtoto kwamba huyu mtoto si wako, una shaka mimba si yako, hakuna ndia, ndo msikitini tena siku ya Ijumaa, tena msikiti wa Ijumaa, tena baada ya alasiri, tena kuwe na watu. Ndiyo sharia ilivyoweka. Lakini ustadhi, hoko sikuwaziriana, hoko nkulaaniana, hoko ni kulaaniana. Wewe wataka kukanusha nasaba katika jambo moja ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alioneshwa katika safari yake, ni wanawake watakuwa wameshikwa matiti yao haya mawele mabubu haya, wamefungwa nyuma namna hii yavutwa nyuma ya shingo yao hii. Yani hata kama alikuwa na kifua saa 6 yatafanywa marefu yavutwe kwa nyuma huku, wawe avutwa juu hivi, aning'inia kwenye matiti yake. Yani awaulizwa Jibrili, hawa ni wanawake gani? Asema hawa ni wale wanawake wenye kuwatia watoto ambao si wao. Mume wake hazai, huona mwete watoto kutoka kwa jirani yako. Haya, mume ataka mtoto, ataka mtoto, sio ataka mtoto, wewe utaetewa. Sasa adhabu waliowekewa siku ya Kiyama ni yule ambaye wale ambao kwamba huwatia watoto ambao si katika nasaba na laana. Mtume swalla sallam asema mal'unun man adkhala, analana yule mwenye kumtia mtoto kwenye nasaba ambao si yake. Mi naona ni mtoto wa miangu, ni mtoto wa ndugu yangu, kumbe si mtoto wa brother yangu. Mi nitaishi naye kama mtoto wa brother. Mi naona ni maharimu yangu, kumbe si maharimu yangu. Wangapi watakuwa wakiamiliana naye kama mtoto wa nyumbani, kumbe si wa nyumbani, ni mwanamke tu ametuletea ndani ya nyumba. Hatari sana. Ni analana mwenye kumuingiza mtoto ambaye hayumo, na analana mwenye kumtoa mtoto ambaye yumo. Una shaka, dama yaribuka ila ma la yaribuka, usende kuwapiza kwa shaka, lakini una hakika huyu mtoto si wako. Mimi na hakika mwanamke niliondoka hana mimba, nimeenda safari huko, mara usikia mume wangu mabruko nini, natoka kupima naambiwa nini, una ujauzito, uzengele mwenyewe, una uzito usinipe mimi.
Hufai kukubali kisokuwa chako, ni haramu. Sema nimemsitiri. Haa. Lazima ujulishe msitiri, lakini akubali kama yeye atakubali kukwambia mume, mimi nakubali nilienda kinyume na hu mtoto si wako, sawa, julisha familia yako, julisha familia yangu, kwisha. La, ndo mulaaniane hapa, lazima mulaana, umkatae, seme. Na haitoshi kuambia familia tu hivi hivi, jamanini, nikifa yule asirithi si mwanangu. Lakini ulimuoa mamake, hukumuoa? Ulimuoa, hukulaniana naye, tutamrithisha. Sijui mmenifahamu hapa. Kuna watu henda wakawaambia baadhi ya familia yao, jamanini, mimi yule mtoto sijamkubali, yule mtoto mimi bado roho yangu yanambia si wangu, kwa hiyo tahadharini, si yule mtoto asije nikifa akarithishwa. Tutamrithisha kwa sababu hukutumia njia iliyowekwa na sharia. Lazima, hakuna second option, hakuna atariqul badil, njia mbadala isokuwa kulaniana. Hutaki kulaniana, umemkubali ni wako. Sasa huyu mwanamume peke yake, mume kwa mkewe ameruhusiwa yeye peke yake, lakini angalia hiyo ndiye aloruhusiwa, ni aape mayamini mangapi? Manne, ya kuwa yeye ni mkweli kwa anayoyasema, na la tano ajiapize mwenyewe lana. Tena isiwe nyumbani, iwe wapi? Msikitini. Msikiti gani? Wa Ijumaa. Siku gani? Ya Ijumaa. Wakati gani? Baada ya alasiri. Manake baada ya alasiri ya Ijumaa ndio wakati wa ijaba, ndio wakati dua ukiiomba. Sasa we mwenyewe umejiapiza lana, subiria lana ya Mungu. Subhanallah, angalia mahala peke yake hatari. Leo watu wambikizana tu, ule malaya, ule mzinzi, ule hawara, ule haku, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nana Aisha radhiyallahu anha wa ardhaha alikuwa nyumbani kwake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mmoja katika wake za Mtume alipika chakula, akajua chakula hichi Mtume afanya nini, wakipenda. Sema ngoja nimpelekee naye mume wangu, si ndio? Kwa hiyo wanawake wengine nao mabaya. Si ungojee aje kwako umpikie? Tampekea hoko hoko. Akatukua mtumishi wake, shika mpekee Mtume. Wewe ukisikia shika mpekee utaona labda nikutoka Chuda kwenda wapi? Kwenda Kibokoni. Nyumba za Mtume ilikuwa kama zile nyumba za AP, rumu kwa rumu. So unajua zile nyumba za polisi zamani zilikuwa jumba kama treni, rumu ya fulani, rumu ya fulani. Wewe ukimtaka mwenzako tu oye, uko nyumba ya pili hapo hapo. Yaani wewe uko nyumba yako waweza kumuita nyumba ya pili. Zilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miskini ameishi maisha. Ukisikia nyumba tisia zimepangana mle, nyumba hapa ya Aisha, hapa ya Hafsa, hapa ya Zainab, hapa ya Ummu Salama, hapa nyumba tisia. Na Aisha kukiona kile chombo kakitukua kakivundilia mbali, kisha akanena haitambui kifupi. Maana yake ule mwandani wake alioleta chakula alikuwa ni kifupi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam lile neno tu akamwambia Sayyidatuna Aisha, laqad qulti bikalimatin, umesema neno lau muzijat bima'il bahri la ghayyarathu, lau kilima kama hicho kitatangamanishwa na maji ya bahari, basi yale maji ya bahari yatabadilika na uovu wa kilima ulokisema. Na hajasema, ameelezea alivyo. Sasa ngojea, kama huyu au kama mimi, mtu anambia we mwembamba, amenitukana? Kwani mimi ni mnene? Maneno akaja akaniita bonge lao. Sasa tazama amenifanyia dhihaka. Mimi ni mwembamba ni mnene? Mwembamba. Sasa ukiniita mwembamba wewe umeniita nilivyo. Lakini tu utaambia kiangalie nacho chembamba kile, utakuwa kama umenifanya nini? Kunidharau. Lakini ni mwembamba si mwembamba? Lakini Mtume swalla sallam akazingatia hili neno tu la kumwita kifupi. Unajua maana kifupi?
Short and clear. Mfupi ni kwamba lau kilima kama hichi kingetangamanishwa na bahari kingebadilisha. Ni mfupi. Haje ungesema sharmuta wahid. Subhanallah. Angalia mtu tu wewe umesema haitambui digidingi au tuntuni. Unajua tuntuni? Sisi kule kwetu mtu mnene muita tuntuni. Tractor. Haya. Subhanallah. Ya akhi, angalia hatari. Hatari ya kuzungumza neno baya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani atuonesha, atuambia kwamba hey, msisingiziane maovu. Walladhina yarmuna almuhsanati, na wale ambao kwamba watakuwa kazi yao ni kuwatukana almuhsana. Muhsana ni mwanamke ambaye kwamba haijawahi kuthibiti kimahakama kuwa yeye amezini, hata kama uzini kila siku, lakini katika mahakama ishawahi kupekewa kesi. Wewe humuona saa zote na mwanamume huyu na mwanamume huyu na mwanamume tena wakikisiana kuanzia nje mpaka kuingia ndani. Bila shaka litakalo kukupa watu wamekisiana nje, ndani utakwenda kufanya nini? Ruqya. Umenifahamu? Yaani umemwona mtu ile reception yake ile kumpokea, hi darling, amempokea na wamekisiana kisi kwa kisi. Sio mambo flying kiss, hii nipe nikupe. Wameambatishana midomo kwa midomo. Hao wako nje, hawakuona haya. Wakiingia ndani hawatafanya nini? Ingawa si kawaida. Wajua kuna watu wakitembea barabarani, haswa hizi barabara hizi zilokosa haya, hata zikitembea zitakuoneshana kwamba zapendana mno mpaka zishikane mikono ndiani. Wale wakiingia nyumbani kila mmoja, baby ninachoka, napumzika. Wewe ndio ulikuwa unishishie mikono, wewe ulikuwa unataka ndani uniangate. Ni show off tu ile. Lakini wale ambao wakitembea wako mbalimbali huwa watamani kurukiana. Siku moja, ngoja niwape kiswa. Siku moja kuna mume na mke walikwenda kutembea zoo, Hadiqatul Hayawan. Zoo, si mwaita zoo? Ha? Kiswahili wankula mbuga ya wanyama. Lakini wanyama wale wenye kuwekwa kwenye vyumba namna hii. Walipoingia akamwona tumbiri au nyani, baboon. Mume na mke, mume amemkumbatia mkewe namna hii. Wakifika mbele akaona simba, mume na mke, simba uangalia huku, mke uangalia huku. Yule mke akamwambia yule mume, angalia mume yomwambia mke, mume yomwambia mke, angalia maisha, hakuna maisha mazuri kama maisha ya baboon, waangalie wenyewe wamekumbatiana kweli, wapendana. Mke akamwambia usihadaike na kuona, jua hakika. Akamwambia nitajuaje hakika? Akamwambia shika, twende. Wakaja mpaka kwa hawa baboon, tukua ilijiwe warushie. Akirushia mke amekula kona huku, mume amekula kona huku. Ambaye umeona wale kama walikuwa wapendana kweli, hata kukimbia wangekimbia upande mmoja, kila mmoja rabirabi nafusi. Ni upepo tu ukiwa shwari huonesha watu wapendana, lakini kukidhihiri mambo hataki kujuana. We kula kona na mimi nala kona. Akamwambia twende kwenye simba sasa. Akaenda akakirusha, kukirusha kikaruka upande wa mke. Le fahali lilikuwa mpaka kwenye boma, akaruka amtaka ule mume tu. Akamwambia hawa ulioona wametengana, lakini angalia hakubali mkewe afanywe nini? Aguswe. Kwa hiyo usihadaike ati kuona watu wametembea ndiani washishiene mikono, wamekeana, huyu amemtia kiuno, huyu amemtia mabega, ukaona hawa wapendana mno. Wale ukifanya guu namna hii, mke atakimbia upande mwingine. Kwa hiyo jambo la kusingizia zinaa lazima tuwe zito nalo, tusiliwe wapesi kusingiziana singiziana na kuzungumza zungumza kwa haraka upesi namna hiyo. Sharia imeweka ugumu sana katika masala ya kusingiziana Tendo la zinaa. Leo mtu haraka haraka kuhukumu mtu, huyu ni malaya, huyu shoga, huyu kadhaa, kwa madhari tu umeona. Tusiwe wapesi. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaondoka, akapita sehemu akasikia harufu nzuri, hajasikia hapo harufu kama hiyo. Rihan tayyibatan baridatan, harufu nzuri ya baridi. Kwa hiyo kuna harufu nzuri lakini ukisikia kama tumbaku. Kuna zingine mtu kupaka mafuta yani sisi huita mafuta makali yale ya shilingi 25. Ukisikia baba, hata kama ulikuwa wataka kuchemua hupati, lazima pua zitafunguka. Kuna yale mafuta, kuna mafuta uzanywa kama umepotewa na fahamu, ukinukishwa hapa fahamu zitarudi. Mbona mtu amesimama kama si mafuta angalia ajabu, kila mafuta yakiwa mazuri huyasikii pale pale, lakini ukiketi ndio ufanya nini? Hutoka. Na kila kutoka na jasho siku tatu, lakini yale mafuta ukiyasikia mapema yua humalizika mapema. Yale mafuta yakipigwa tu, mafuta gani hayo? Usibabaike nayo. Kama ulivyosikia haraka huondoka haraka, lakini yale ukiyasikia, mbona siyasikia? Hayo yaanza kuleta. Oh, yale kila akikaa ndio ufanya nini? Hutoa. Kila akikaa ndio ona yale mafuta ya ghali si angalia wewe lile duka la kusanya mafuta rahisi rahisi, ukiingia wewe utababaika. Lakini ingia yale mafuta ya kuuzanywa mafuta ya ghali ghali ya kwenye 10,000 kwenda mpaka kwenye laki na 300,000 na 400,000. Waweza ukaingia wewe hujui kamwe kama ile duka la kuuza mafuta, lakini mafuta yake ni mafuta. Asema amesikia fawajada rihan tayyibatan baridatan karihil miski, kama harufu ya miski. Hakuna harufu nzuri kama miski. Na maana miski kuwa ni harufu nzuri sana kwa sababu ni mafuta yametengenezwa na Mungu. Subhanallah. Miski maana kuwa ni nzuri, asili yake imetengezwa na nani? Allah. Pengine wengine watashangaa hapa imetengezwa vipi? Ngoja nikuelezee. Miski ni mafuta yatokanao na mnyama. Kuna hayawani waitwa gazal, paa sana, hupatikana Australia na India. Hawa wanyama Mwenyezi Mungu hujalia afanya kidonda kwenye mguu. Kile kidonda hufanya kidonda kama wewe ufanyavyo jipu, hufanya jipu. Lakini wewe jipu likitumbuliwa kutoka nini? Yeye likitumbuliwa kutoka miski. Hawa wanyama hulelewa, hawatindwi. Kazi yao watu kutoa miski. Hufanya kidonda kwenye mguu. Lakini kidonda chenyewe Mungu ni Mungu, si wewe kile kijipu hufanya kama kitovu, sisi huita kitovu. Kile kitovu ndo kuonesha kwamba hapa ndipo upasue. Lakini kile kitovu cha ule mnyama ukikishika namna ni hutoka na kifuko chake. Yaani ile jipu hutoka, ule uzao hutoka wote, ikabaki tundu tu. Baada ya siku mbili tatu huzibika. Akafanya jipu upande mwingine. Ndio ile miski. Ile watu henda wakaitangamanisha. Wewe nenda sasa yao mwambie akupe miski safi, tola moya, tola. Unajua tola? Tola ni mkitupa saizi kama hii. Tola moya ufika riali 12,000 za Saudia. Zifanye mara 30 hizo. We. Ngapi fanya? 360,000 mafuta hayo. Ukipaka wewe hiyo ya salam ala alghulam, hutokamana na mnyama. Subhanallah. Hayo hayakutiwa si kemikali, hayakutiwa chochote, ni mafuta yametengezwa na nani? Allah jalla jalalu. Mafuta mengine ambayo ni mazuri pia yatokamana na Allah ni ambar, ambari. Hii ambari wametofautiana wanazuoni katika kuielezea. Wengine wasema ni kitu hutapikwa na mnyama, Wengine wasema ni kitu hunyewa na mnyama. Zote ziwili, mtu akuulize nkulishe matapika nkulishe mavi, watakalipi? Mtu akwambie bwana, tagua mwenyewe kwa khiari yako, wataka kukulishe matapika au wataka kukulishe mavi, utatagua lipi? Yote sasa umefahamu? Ingawa kuna binadamu hawezi kumuona mtu utapika, kuna na wengine hamwezi kumuona mtu enda choni. Kwa ndia zote mbili yatokamana na nani ambari? Mnyama. Subhanallah. Wallahi cha Mungu hakuna mja hakifikii, haukifikii. Yeo ambari ukiipata ile ambari ikiwa safi sawa sawa, kilo moja haipungui milioni 4 milioni 5. Safi ile ambari safi. Haya, kuna na kitu kingine watu hawakijui. Umeona hawa zijuni, sisi kule kwetu kuna zijuni huita zijuni za msikiti. Wamkula zijuni. Ukitaka kuziona hizo nenda Kibokoni kule, wapenda sana ile majumba ya zamani kwenye yale maboriti hujenga wao. We angalia ile matundu yao utaona yana rangi nyeupe nyeupe. Kama kuna mtu ashawahi kutamali atamali. Ule weupe wale vijuni wakilala utokwa na ute. Wale vijuni wana tabia wakilala utokwa na ute. Ule ute huganda kama mshumaa. Ule hutengezewa dawa muhimu katika ulimwengu China. Ule ute kilo moja ni dola 4,000. Kilo moja ni dola 4,000. Na yeye hutokwa na ute aeza kwa siku mbili akakupa ute karibia robo kilo. Jamanini, za Mungu yake zina thamani basi tu. Za Mungu zina thamani sana, lakini wanadamu zingine wapenda za kibinadamu binadamu na hazina madhara. Za Mungu hazina na madhara. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akasikia harufu nzuri baridi kama harufu ya miski. Wasamia sautan, na akasikia sauti. Wapi hapo, mbona kuna na sauti? Harufu nzuri na sauti. Asema hadha sautul janna, hii ndio sauti ya peponi. Mungu atujalie na sisi tuingie. Ya Rab, e Mola, tusikoseshe na sisi. Takulu, hiyo sauti isikiao sauti ya pepo. Haya, pepo ina maelezo yaeleza. Maelezo gani? Asema ya Rabbi, e Mola wangu, pepo huomba sasa, itini ma wa'atani, nipe yale ulioniagiza mimi. Una maagizo umeniagiza mimi, pepo utanipa, na mimi nataka hayo maagizo. Ehe, maagizo yako ni yapi? Fakad kathurat ghurafi, mwanzo ajielezea pepo sasa, pepo iko vipi? Asema kathurat ghurafi, vyumba vyangu ni vingi. Umesikia? Pepo vyumba vyake, usiwakatalie wenzako, maana kuna wengine huona kama pepo vyumba kidogo, basi utasikia hangii peponi. Hey, yako vyumba vingi havitoshi, yani havitoshi hawa watu walioko ulimwenguni, havitoshi, nafasi nyingi zaidi. Vyumba vyangu ni vingi, vitanda vyangu ni vingi, matandiko yangu ni ya hariri. Subhanallah. Kwa nini kawa tandiko lake la hariri? Hariri Mungu ameijalia hariri nayo ya Mungu. Huku kwetu kuna mama ankabuti, ni vundu tia ndani ya nyumba, ni uchafu mtupu. Kule sehemu za Sharq Asia, Indonesia, Malaysia, sijui Singapore, kuna ankabuti wao Mungu amewajalia hawatoi matando haya watoa wetu, hutoa hariri. Yani ankabuti, yule ankabuti wa kule hata ndio akipita atanaswa, hawezi. Sasa ile hariri hutengezewa nguo. Umeona kikoi cha hariri, kikoi hii, mnajua kikoi saruni ni hupita hapa bila wasiwasi, ukaipitisha ukaitoa upande wa pili, lakini bei yake kuinunua haipungui 40,000 kile kikoi cha hariri. Na kwa nini iwe ghali? Na ndio ikawa ni haramu kwa wanaume kuvaa, sababu haikuketi kiume ume. Wewe fikiria nguo nzima ipite hapa nawe ni nguo ya kiume kiume. Hariri ukivaa mahala hakuna feni yenyewe automatically ni AC. Ukivaa mahala kuna baridi yenyewe automatically ni jacket. Automatically.
Ile hariri Mungu ameijalia haikubaliani na wedha ya nde, yaani kama kinyonga, kukiwa na joto yeye hutoa baridi, kukiwa na baridi yeye hutoa joto. Subhanallah, hariri peke yake. Hawameshindwa kujaribu kutengeza nguo zao, hawawezi, ila hariri. Hariri peke. Ukiwa na upele, maradhi ya kuwasha, ile hariri ukivaa ndawa. Yaani mtu akiwa na maradhi ya upele ukimvesha hariri khalas, yendao maradhi automatically yenyewe, ile hariri yenyewe ni dawa. Na asili yake ni ile ile ankabuti, utundwa tu ile ikakusanywa ile hariri ikatengezwa nguo. Sasa Mwenyezi Mungu asema peponi, pepo yasema vitanda vyangu matandiko yake ni hariri, kwa sababu ukiwa wewe usikia joto lile lile lenyewe bedsheet litakupa baridi, na ukiwa usikia baridi lile lile bedsheet litakupa, huna haja nasikia baridi, automatically lile la jiseti. Subhanallah. Mungu atujalie tuingie. Lakini usitake kuingia peponi kwa ajili ya hariri, taka kuingia peponi kwamba wataka upate radhi za nani? Hamu yako ni radhi. Hariri, huri laini si muhimu, muhimu kupata radhi za Mungu. Wasundusi wa abqari, na lulu, marijani, hizi zote nazo. Umeona hii? Hii nini? Hii mwaita pete, lakini hii ni mkusanyiko wa fedha na kito. Hichi kito hichi ni cha akiki, ni jiwe hili laitwa akiki. Sasa hili jiwe hili kuna na jiwe la lulu, kuna na jiwe la marjani, kuna na zamarud, yote majiwe hayo. Hayo kina zamurud hayanunuliki, na kina lulu na almasi na marjani hayanunuliki. Sasa huko peponi hakuna sahani za sini, hakuna sijui sahani za kwenda kununua kwa Bin Uthmani wala wapi. Sahani ni za marjani, ni za ankuloia hizo sundus. Sundus ni kama hariri, ni sampuli. Hariri ndo iko top, sundus ni chini yake, ni zamarud, ni zabarjad. Haya ni aina ya mawe. Si leo unaona watu, kuna watu matajiri usikia wana migodi, wengine hutoa dhahabu, wengine hutoa sijui shaba, wengine hutoa kopa, sijui wengine hutoa basi. Kuna na sehemu hutoa ardhi zao, hutoa hayo kama hii akiki ni jabali hendal, kuna ile ya blue ambao huitwa kito cha sawa, ile ya blue ankulo iye mbona nimesahau? Lina aina lake lajulikana. Almuhimu mimi nayo pete pia ina kito cha blue wanavaa, njiwe pia lile. Lakini msinione uvao mkasema ustadhi nani, ameuvaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pete na kito chake ina kito cha akiki. Bas mimi navaa ni sunna peke yake, sivai, sina lengo lingine lolote. Mtume alikivaa na mimi navaa bas, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wafidhati, waje waone fedha zangu, fedha yake si kama ya hapa. Wa dhahabi, waone dhahabu zilizoko kwangu, waone makopo ya kwangu yako vipi, waone glasi za kwangu ziko vipi, waone asali iliyoko huku ni vipi, asalun musaffa. Na Mwenyezi Mungu kila kitu amekipa sifa yake. Manake asili ya asali original huwa ina uchafu. Wewe ukipewa asali ukaiona clear, tia shaka. Manake asali ikiwa safi lazima iwe ni asali ikiwa original lazima iwe na nini? Kwa sababu asali ni nini? Choo. Asali ima ni choo, ima matapika. Wengine wasema kwamba la, ule nyuki huwa ameingia haja, wengine la, ule nyuki ametapika. Na wamemfuatilia wakaona wengi wasema kwamba ni matapishi ya nyuki, si choo cha nyuki, ni matapishi ya nyuki. Sasa huwezi kutapika kitu safi, lazima kiwe kimetangamana, kwa sababu asili ya kutapika ni poison.
Ni madhara, kimeingia kitu hakifai kubaki ndani ya tumbo kikakusababishia mchefuko ukatapika. Tumefahamu? Na ndio kaona Mwenyezi Mungu, angalia, amesema asalun musaffa, na amesemaje? Khamrun ladhatal. Asili ya tembo halina testi, tembo halina testi kwa yule anayekunwa, na ndio kaona wakinwa basi tu ilazimisha. Msione lile tembo ntamu, huwezi kumwona mtu unwa tembo mpaka ikaze kaze, haswa zikiwa zikali. Basi pambana na haya matembo ya rahisi ya shilingi 100 haya ya kina mboko, uita mboko haya ya kunwa na mirija. Tembo liko kule mrija mpaka huko ya mnazi na mkoma, ndo harufu wewe ukipita hakusikiziki. Sasa ndo Mungu akatuambia ladha lina test, yani wewe ya salam, sikia harufu hiyo. Fiha anharun min ma'in ghairi asinin, ona maji ambayo kwamba ghairu asin. Manake siku zote mtu upenda mai ya leo, over mineral water, safi, mai yasokuwa na kitatusi, mai yasokuwa na uchachu uchachu, mai yasokuwa na vindu vindu, safi kabisa. Kisha wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'muha, mito ya maziwa haijabadilika tamu yake, testi yake siku zote ni ile ile. Manake asili ya maziwa yakikaa hubadilika yakawa nini? Mala, si una na kirori, wabarao huita goror. Maziwa haya tena wewe unaona hiyo mito, sasa mito hiyo utakwenda kutoni kuteka. Ule mto upita hapa, ule mto kupita kwa yu. Ukitamani wewe ufanya namna nini? Umwaika kwenye glasi. Ikia papo fungika yenyewe. Yenyewe automatically. Si leo kuna mashini yeo ukenda ile mi iloendelea. Hata nakumbuka yuzi tulipokwenda Umra, tulikuwa mmoja miskini mwanzo wa kusafiri. Tumefika mahala tutakutawadha, naambia ustadh, mfereji hauna mahali pa kufungua. Akamwambia wewe weka tu mikono yako ndio utafungua. Akiweka maji, injuaje kama mmeweka mikono? Ameingia choni, unaambia mimi ustadh, hakuna dude la kuflash. Kamwambia wewe inuka tu. Akiinuka akamwambia kuna mtu kuangalia, alikuwa kwa singi tena. Anambia kuna mtu kuangalia kwa kamera, ukimaliza yeye ubonyeza. Singi tena. Kamwambia hii ukikalia hapa ukiinuka, hata wewe kaa tu usiingie choni, ukiinuka yenyewe nita flash. Sasa hizi za duniani, huko peponi zaidi. Kisha wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, kisha wa anharun min asalin musaffa, mito ya asali musaffa, yani imesafishwa ile asali, haikutangamana na asali nyingi na sukari guru sijui wala na nini, safi yenyewe ile asali. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tuyapate hayo na tuyapate zaidi ya hayo. Tuate hapa kwenye pepo inshallah, patamu penye pepo inshallah, tutakuja kuelezea kwa makini. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuingia inshallah, sisi na watoto wetu na wazazi wetu na kizazi chetu, amin. Wala asitutie upande mwingine inshallah. Naam.